Hivi na kama wewe unashindwa kunisikiliza mimi, utamsikiliza nani katika hii dunia?
Hivi yani, ama ni watu wanakutoka yani ya nini? Ina maana wakati unalima shamba ulitegemea ni nini?
Na kitu kingine nikwambie tu kwamba nimempata shemeji yako.
Nyie watoto nyie, msije mkaa mmeyavuruga huko alafu mnaanza kutafutana.
Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe pia. Yaani hapo unazidi kunichanganya, unazidi kunichanganya kabisa, unazidi kunichanganya. Kama ulijua upo kwenye siku zako, kwa nini ulikuja kwangu? Unajua kabisa kama ulikuwa kwenye siku za hatari, unakuja kwangu, unataka nini? Wewe ulidhamiria, wewe ulidhamiria. Sio kusema kwamba ni bahati mbaya, hapana. Wewe ulidhamiria.
Kwa ndo maana sasa hivi Damuna anamdharau sana mama. Na ndio maana akienda kazini anarudi muda mbovu nyumbani. Kumbe anapitia kwa mwanaume wake.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nimekupigia simu zangu hunipokelei wala meseji hunijibu. Na mbaya zaidi unanizimia kabisa.
Unajua nini? Ni vile ambavyo sipendi kukuona wewe hauko sawa, na ndio maana najaribu kukuuliza ili niweze kujua nini shida.
Wewe una shida gani?
Sina shida yoyote mama mdogo, nimejisikia tu vibaya.
Yaani jamani, mtaniua. Muona mwanangu utakuja kuniua, utaniua na presha.
Shenzi wewe. Siku nyingine ukirudia nitakumwagia maji ya moto. Muone.
Maskani yangu jalalani, kula kwangu siamini, na ile heshima imeporomoka. Ona jamii yote inanitenga, marafiki wananicheka. Oi, oi.